KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Pale ile maana ya iliyoko pale inarekebishwa, inabaki hivi hivi ilivyokuwa kwenye hiki kiapo. Asante.
Basi sawa, tuendelee jamani, tuendelee kwa sababu muda hauruhusu.
Asante. Basi tushukuru na nimshukuru pia kwa mwenyekiti wangu na ya, nashukuru sana, lakini pia wasiwasi wetu sio kwamba labda atatunyima haki wala nafasi mwenyekiti wetu, lakini hiki ni kiapo, lakini pia katiba ni lazima iheshimiwe, kwa sababu hii ni michezo, lakini ni taasisi.
Utaenda vizuri.
Kesho kesho kutwa mimi nitatoka au mwenyekiti atatoka, atakuwa na yeye mdau kama wadau wengine, kwa sababu ndio maana namaanisha kwamba kile tunachoweza kukirekebisha au ambacho automatically kila mtu anakiona kwamba hakiko sawa ni faida kwangu na ni faida kwake pia, kwa sababu hii ni zamana. Ofisi huenda siku moja tutaziacha na sisi tutaendelea kuwa wadau wa michezo kama ilivyo. Kwa hiyo mimi nishukuru sana, lakini pia tutaongea taratibu kwa heshima na taazima na mwenyekiti wetu, tutaona namna ambavyo muda utaruhusu na nafasi, ili kile ambacho hakiko sawa kwa faida yetu kama ofisi sisi wote kiwekwe vizuri, kitengenezwe bila changamoto yoyote. Nafikiri wenzangu mnanielewa vizuri. Tutaenda vizuri, haina shida. Asanteni.
Hamna shida, hamna shida. Mi kitu ambacho ninakishukuru.
Itakuwa vizuri sana.
Mi kitu ambacho ninakishukuru yani ni kwamba haya yani mmeyaona nyinyi kamati. Unaona? Na mkiona nyinyi ni kwa faida ya wanamichezo.
Yes.
Ingekuwa ni mbaya wangeona wanamichezo huku, labda wangekuja kuambia nyinyi msingeweza kuwaelewa, lakini kwa sababu nyinyi wenyewe mmeelewa, ni faida kwa wanamichezo. Kwa hiyo nyinyi kamati mtakaa muone mboreshe wapi, na wanamichezo mkiwahusisha, mi na imani hawezi wakakataa kitu ambacho ni kizuri kinaleta maboresho mazuri kwenye soka letu.
Asante.
Sio hivyo tu, mnaweza kusoma ile katiba zuruka za wapi bana.
Hapana.
Mimi jina
Yes. Imana ni nziza.
Nziza cyane.
Mbona umeniangalia kusema Imana ni nziza?
Hatari.
Hao ndio wale wale wanaohitajika kwa Roma. Sawa. Huyu wazo naye sawa. Ndio wale wale walio na issue za mix za Watanzania.
Inawezekana. Haya, tuende na mwingine, makamo wa pili.
Wa pili.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kambi ya Wakimbizi ya Nyarugusu, Ofisi ya Bodi Kuu ya Michezo. Mawasiliano yapo. Kiapo cha Kamati Kuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Kambini Nyarugusu. Wazifa: Mwenyekiti makamu wa pili. Mimi Mtambala Wilonja Aroni. 1. Ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu, mwadilifu katika kutekeleza na kusimamia kazi zote za kamati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na nitawatumikia wanasoka kwa kuzingatia katiba ya Shirikisho la Soka Kambini. 2. Ninaahidi kwamba nitatetea na kulinda katiba kwa muda wote wa uongozi wangu. 3. Ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali, aidha MOA, shirika la ERC kitengo cha vijana na maendeleo na uongozi wa kambi pia. 4. Ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. 5. Ninaahidi kwamba nitamwajibisha mwanasoka atakayeenda kinyume na katiba bila kujali utaifa, kabila, dini wala rangi ya mwanachama. 6. Ninaahidi kwamba nitapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali haswa kwa kufanya jumuiya yetu isonge mbele zaidi. 7.
Ninaahidi kwamba nitafanya majukumu yangu yaliyomo kwenye katiba ya michezo kambini ya 2020 iliyofanyiwa marekebisho 2023 sura ya 7 ibara ya 9 bila kuvuka mipaka. Kipaumbele changu kitakuwa haki na usawa kwa wanamichezo wote. 8. Ninaahidi kwamba sitajibinafsisha mali za kundi au kuzitumia kinyume na utaratibu wa kamati. 9. Ninaahidi kwamba nitakuwa tayari kuwajibishwa haswa kwa kujiudhuru au kuondolewa, kusimamishwa kwenye uongozi pale nitakapoenda kinyume na katiba pamoja na maelekezo ya uongozi wa MOA, bodi kuu, uongozi wa kambi pamoja na mashirika mengine. Ee Mungu nisaidie.
Bunge la 12.
Tunaenda na katibu mkuu.
Kambi ya wakimbizi Nyarugusu, ofisi ya bodi kuu ya michezo, mawasiliano 071 066 47 35, email bodi kuu ya michezo kambini @gmail.com. Kiapo cha kamati kuu ya shirikisho la mpira wa miguu kambini Nyarugusu. Wadhifa: katibu mkuu. Mimi Mashaka Minani ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu, mwadilifu katika kutekeleza na kusimamia kazi zote za kamati ya shirikisho la mpira wa miguu na nitawatumikia wanasoka kwa kuzingatia katiba ya shirikisho la soka kambini. Ninaahidi kwamba nitatetea na kulinda katiba kwa muda wote wa uongozi wangu. Ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali, MOHA, shirika la IRC kitengo cha vijana na maendeleo na uongozi wa kambi pia. Ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. Ninaahidi kwamba nitamwajibisha mwanasoka atakayeenda kinyume na
Pia ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. Ninaahidi kwamba nitamwajibisha mwanasoka atakayeenda kinyume na katiba bila kujali utaifa, kabila, dini wala rangi ya mwanachama. Ninaahidi kwamba nitapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali haswa kwa kufanya jumuiya yetu isonge mbele zaidi. Ninaahidi kwamba nitafanya majukumu yangu yaliyomo kwenye katiba ya michezo kambini ya 2020 Iliyofanyiwa marekebisho 2023 sura ya 7 ibara 11 bila kuvuka mipaka. Kipaumbele changu kitakuwa haki na usawa kwa wanamichezo wote. Ninaahidi kwamba sitajibinafsisha mali za kundi au kuzitumia kinyume na utaratibu wa kamati. Ninaahidi kwamba nitakuwa tayari kuwajibishwa haswa kwa kujiuzulu au kuondolewa, kusimamishwa kwenye uongozi pale nitakapoenda kinyume na katiba pamoja na maelekezo ya uongozi wa MOHA, bodi kuu, uongozi wa kambi pamoja na mashirika mengine. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Shirika la Yarasi kitengo cha vijana na maendeleo ya uongozi wa kambi pia. Nne, ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.